Kumbana nayo, tuseme mimi ni mkazi wa maeneo yale, mimi ni mkazi wa Nyamkazi na naishi maeneo yale, na ile movement nzima ya ndege mpaka kuja ndege kupata ajali mimi nimeishuhudia. Nilikuwa niko maeneo ya pale kazini, ndege ilienda kushoto, ilienda maeneo ya, ilitokea maeneo ya huku,
Kibeta.
baadaye ikarudi Msira. Ilipofika Msira tena ikapiga kona kama vile inaelekea Custom. Ilivyotoka Custom ikaja kama vile inataka kutua, ndio ikaja ikafanyeje? Ikadumbukia kwenye maji. Sasa ule wakati nadumbukia kwenye maji, mimi nilikuwa niko karibu na kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanatoka Msira wanakuja Nyamkazi, walikuwa wamepaki pale kimtumbwi chao. Kwa mimi nilipofika pale nikamwambia, bwana, hii ajali pale, ajali ile, ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo tu kwenye tukio ndo nikaja nilipofika pale nikakuta hawa wakawa wanaomba msaada, lakini hawatoi sauti kwa sababu pale ilikuwa yani ni tuseme ni ndani ya ndege, wanaonesha tu mikono. Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada wa hivyo. Na mimi mpaka kufika hivi hapa, ajali leo nilikutana mimi mwenyewe kwenye mahangaiko yangu ya kuwafanya kutoa msaada, nilienda kumsaidia pilot kwenda kumvunjia kioo. Nilipofika pale kioo ikawa kimeshindikana, akawa amenielekeza niweze kumvunjia mlango wa emergency kwa sababu kule ndani yalikuwepo maji, asingeweza kufanyaje kufungua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda nikafunga kamba sehemu ya mlango. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, ilikuwa ina uasili wa kuvutika. Nilivyofunga nikafunga mlango, nikamaliza kufunga mlango, nikaenda nikafungashia kwenye mtumbu, ila anavuta kamba kule ikawa imefanyeje, imeachika, ndio ikaja ikanipiga uso. Kupiga uso kadondoka ndani ya maji, na hivyo nikawa nimesaidiwa, ndo sijui hata hapa nimefika jana.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kazi nayojishughulisha nayo, mimi ni mfanyakazi wa Mwaloni pale Nyamkazi.
Kwa maana wewe ni mvuvi.
Yani mimi nafanya kazi za dagaa, mimi naanika dagaa na mwanikaji wa dagaa, mjasiriamali.
Una uzoefu wa kuendesha mtumbwi?
Lakini hizi za kasia 23.
Sio wa mashine. Kwa kumbukumbu ulionayo unahisi ni watu wangapi ambao wewe umewaokoa kwa nguvu zako? Watu 23 wote wamepitia kwenye mkono wako.
Yeah.
Tunakushukuru sana na pole, Mungu ataendelea kukubariki.
Kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba. Kwa hiyo Dar es Salaam tuliondoka kama saa 12 na dakika 10, 12 na robo. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kuondoka. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, lakini wakati tumepita Mwanza tunakuja Bukoba hali ya hewa haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka ikaonekana hatuwezi kushuka wakati huo. Kwa hiyo rubani akalazimika kuzunguka, tumeenda mpaka huku maeneo ya Misenyi. Kwa hiyo na akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha, kuna mawingu na tulikuwa tunaona. Kwa hiyo akasema anajaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hiyo, basi itabidi apeleke ndege Mwanza. Kwa hiyo basi tukawa tunarudi kwa ajili ya kuja kutua. Kwa hiyo watu na tukatangaziwa kwamba baada ya muda mfupi tutatua, lakini bado hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka, lakini mtikisiko ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo baadaye nijikuta tu tayari tuko kwenye maji. Kwa hiyo na baada ya kuwa kwenye maji maji yaliingia ndani ya ndege kiasi kwamba wale waliokaa mbele zaidi manake walikuwa tayari wameshafunikwa na maji. Mimi nilikuwa siti ya nyuma ya mwisho, kwa hiyo na wenzangu tuliokuwa nyuma, kwa hiyo tukawa na sisi tunahangaika, lakini baadaye tulikuwa na mhudumu wa ndege alikuwa anajaribu na yeye kuhangaika kufungua mlango. Sasa sijajua kama alifanikiwa kufungua mlango yao nani, Basi tukajikuta tumeanza kutoka. Kwa hiyo tumetoka nje, tukiwa pale nje hakukuwa na msaada wa haraka haraka kwamba kuna boti au chombo chochote kiko karibu cha kuweza kutuokoa. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka kuweza kutoka pale. Na hata boti iliyokuja ilikuwa sio ile yenye kutumia sijui ni nini, ilikuwa natumia kasia. Kwa hiyo wakati tumeanza kuingia bado tukaanza tena kupata wasiwasi kwamba tunaweza kuzama kwa sababu ni watu wengi tulikuwa tunashuka. Kwa hiyo baadaye na boti zingine zikawa zimefika ndio tukaweza kutoka.